Kwanza niwapongeze sana kwa dhati Wizara ya Afya kwa kuona umuhimu wa kujumuika na wadau, ambapo kwa leo ilikuwa ni viongozi wa dini kwa ajili ya kutengeneza mwamko katika swala la magonjwa ya milipuko, lakini pia na masuala mengine yanayohusu afya. Katika maandiko kuna mafundisho mengi sana, lakini kwa hili la leo swala zima la usafi na afya ni masuala ambayo yamezungumzwa kwa upana sana katika vitabu vya dini. Kwa mfano katika Uislamu kuna mengi sana yanayomwelekeza mtu vipi ashikamane na usafi, kama vile swala la kusafisha mazingira. Maanake katika mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatoa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anasafisha ua wake mbele ya nyumba yake. Sasa kila mmoja akisafisha nyumba yake, maanake hatimaye tuna mtaa safi. Mtaa safi hatuamini kwamba pale kunaweza kuwa na magonjwa ya milipuko. Lakini pia angalia mafundisho ya kwamba nawa kabla na baada ya kula. Lakini pia swala la kuosha mikono mara kwa mara. Angalia kile kitendo cha udhu kabla ya kuswali. Cha kwanza kabisa unachofanya katika kutia udhu ni kuosha mikono. Sasa hili ni mfano bora wa swala zima la kushikamana na usafi. Ukilitafakari swala zima la usafi kiundani, utakuta kwamba usafi sio tu tabia, bali pia ni sehemu katika imani.